Okay, mtazamaji wa SNS, niko na aliyekuwa boyfriend wa marehemu Agnes. Brother, nakwaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari tu, habari ni aje?
Asante sana.
Kwanza pole sana kwa sababu niliona kuna tukio lilitokea ulizimia kidogo.
Nashukuru.
Unajisikiaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu kwa kila hali. Yeah.
Labda una kipi cha kuzungumza tukiwa tunaenda kumuaga baada ya kumaliza maago ya ndugu yetu Agnes?
Nafikiri marehemu alikuwa ni mtu wa karibu wangu sana na kila mtu alijua ukaribu wetu. Lakini siwezi kulaumu huu msiba kwa sababu aliyejalia huu msiba ni Mungu na yeye ndo hakimu wa kila maamuzi yanayotokea duniani. Hivyo huu msiba ni fundisho kwa kila raia na kila jamii ambayo inaimfahamu, na pia hasa kwa vijana ambao tunayoishi, kwa sababu ni ukumbusho na ni ibada, kwa sababu inatufunza kwamba kuna Mungu na kuna kifo. Yeah.
Ukiachilia mbali kuachana na Agnes kabla ya mauti wake kumkuta, Agnes kaacha mtoto. Kuna kipi ambacho unakifikiria juu ya yule mtoto ambaye umemwacha Agnes, though alikuwa ni ex girlfriend wako?
Yule bado ni malaika na ni mtoto wetu. Binti anaitwa Sania, ni mtoto wa mama marehemu Agnes. Hivyo kwa Watanzania wajue kwamba wana mtoto wao, na lisiwe lazima iwe awe anakugusa, lakini kama tuwe ni mpenzi wa marehemu basi ujue kwamba una mtoto, na Watanzania tujitoe katika kumsaidia kila hali, kwa sababu tayari mtoto hana mama mzazi, na kama tunavyojaliwa basi tusiache kutoa msaada wowote ambao tunaopaswa kutoa.
Okay, upo katika list ya watu wanaoelekea Mbeya.
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
I say nilikuwa nazungumza na aliyekuwa boyfriend wa Agnes Gerald, Bwana Rammy Galis, na hivi ndivyo alivyoongea, kumemsikia mwenyewe, na tunatambua kwamba wakati msiba ukiendelea ama wakati tukio likiendelea la kuaga, alipata shock kidogo na akazimia lakini sasa hivi naona kidogo yuko vizuri na hali yake kama unavyoiona. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe tu kwamba usubscribe YouTube yetu channel, I mean YouTube channel yetu SNS kwa habari zote ambazo zina make headlines na kutrend wakati wote. Kutokea hapa Leaders, sina la ziada.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.